Limetokezea liko jambo unataka kutuambia, tuambie. Mustaiduna an nudafi anka biahlina wa auladina, si tunaweza kupambana tukakutetea pamoja na ahli zetu, wake zetu, watoto zetu, tukusimamie. Hakutaka kusema Mtume, akamwambia Bilal adhin, alimwambia Bilal adhin, toa adhana. Ikapigwa adhana, wakasali sala ya dhuhuri ilikuwa. Alafu akawauliza man ana, swali lake la kwanza, nyie mi nani? Mi nani? Kwa ghadhabu. Na Mtume alikuwa na sauti, wanasema kana sautuhu wajnatun, sauti ya Mtume ilikuwa mtu wa karibu anaisikia na haimudhi, ndio ile maana ya wajnatu. Lakini wa mbali anaisikia vizuri pia vile vile. Sio kama mimi hapa lazima nitumie speaker. Hadhara kama hii Mtume anazungumza bila speaker, na ni moja ya miujiza yake. Kwenye Hijjatul Wadai alikuwa anazungumza na watu 120,000 bila speaker, na wote wanamsikia. Wa karibu wanamsikia kama anavyomsikia wa mbali, wote wanamsikia. Mimi nani? Swali lake la kwanza. Wakasema anta rasulullah, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tunajua wote. Akasema laisa an hadha as'alukum, mimi siwaulizeni hilo, mimi najua. Man ana, mimi nani nyie? Qalu, wakasema Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manafi. Akasema laisa an hadha as'alukum, hiyo nasabu yangu mimi siwaulizeni, naijua. Mimi nani? Wote mnajua nasabu, na nasabu ya mtume inajulikana. Sijui kama wote mnaijua au wengine ndio hivyo hivyo. Maana nasabu zingine ni ndefu, zingine fupi. Hapa nikisema mmoja aseme nasabu yake kwa watu 10 hawezi. Akijitahidi sana ataishia 5, 7 basi. Na hao wote atakaowataja wengine Waislamu, wengine makafiri. Au nasema uongo? Sio kama nasabu ya mtume. Wote watu safi. Hata mimi nikijitaja hapo itakuwa ngoma. Hassan Eid Hassan Kiburwa, matatizo yameanza. Kiburwa Bitesha, tatizo lingine hilo. Sio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukijipeleka mpaka mbali utataja majina ya uongo, wengine hawapo kabisa. Na Mtume amesema kadhaba nasabuna, waongo wote wenye kujigamba gamba nasabu, sijui fulani bi wa fulani wa kuna watu wana hizo tabia, waongo sana. Ulizeni mie nani? Akawaambia, akajitambulisha, ndio nakusudia. Akasema ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu, mimi ndio mtu wa kwanza hii ardhi itapasuka mimi nitoke kwenye kaburi. Watu wote shakufa, mimi wa kwanza natoka. Anajisifu ajisifu.
Msiogope, semeni tu. Anajisifu ajisifu ye mwenyewe, maana akingojea kusifiwa atuseme hayo maneno. Ya kwanza sasa, mimi awalu man tanshaqu anhu al-ardu, mtu wa kwanza ardhi itapasuka nitoke mimi, ya kwanza. Ya pili akasema wa ana alladhi yuhsharu an-nasu ala aqibi, na mimi watu wote watafufuliwa chini ya miguu yangu, ya nyayo zangu hizi. Kila mtu chini ya nyayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ana almahi alladhi maha Allahu bi al-kufr, na mimi ndiyo raba ambayo Mungu kaitumia kufutia ukafiri. Anajisifu ajisifu. La mwisho akasema wa ana shafi'un wa mushaffa'un, na mimi ndio muombeaji wa watu wakosefu siku ya Kiyama. Wale wanaingia motoni mimi nitawaombea, nitawatoa kwenye moto. Mtume ana nafasi ya kututoa katika moto sisi. Ingia kwenye moto anakutoa. Ya Rabbi, namtoa namuombea. Ndio shafaa ya Mtume, na ndio inaitwa shafaatul uzma, anakuombea kutoa kwenye moto, lakini mushafaa vile vile. Na mimi wale ndio waombea vile vile watapata nafasi ya kuombea wengine kwa baraka yangu mimi. Anajisifu ajisifu. Sasa mimi naamini hakuna tanakudhi kwa maneno haya. Ukimsifu mtu mbele ya sura yake, kama mtu ana jambo zuri kafanya, mnamshukuru, mnamsifu. Kwa hiyo Sheikh wa wilaya amefanya jambo zuri, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Na uamuzi wa kufanya maulidi katika usiku huu wa leo ikiendana na tukio la kufanya kiapo cha utiifu kwa Mwenyezi Mungu na kiongozi wetu Mufti wa Tanzania, imefanya maulidi yako kuwa ya kipekee. Na niwashukuru mashekhe zangu wote mliosema. Shekhe Kiburwa kasema vizuri, Shekhe Idi kasema vizuri, Shekhe Moshi kasema vizuri, Shekhe Kimoza kasema vizuri. Maneno ya kweli, na wanasema kwa sababu ni maneno yamesemwa na Mwenyezi Mungu za utukufu wa kiongozi wetu. Utukufu wake amesema Sheikh Idi kwamba haulinganishwi na mtume yoyote, hata malaika. Kwenye kasida ya Burda amesema Sheikh Muhammad Al-Busiri akasema, Muhammadun sayyidul kaunaini wathaqlaini walfariqaini min urubin wa min ajam.
Baba Muhammad ndiyo bwana wa viumbe wote, watu na majini, Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Yeye ndio bwana, hakuna anayeweza kulinganishwa na mtume. Mwenyezi Mungu kwa kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, amenikumbusha Sheikh Kiburu hapa wakati anazungumza, kataja viungo vya mtume kwenye Qur'an vyote, nitasema vichache. Uso, kiungo cha kwanza Mungu amekitaja kwenye Qur'ani ni uso wa mtume. Mwenyezi Mungu akasemaje? Qad nara taqalluba wajhika fis samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidil haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Mwenyezi Mungu asema, Muhammad, mimi nishaona namna unavyogeuza uso wako mbinguni. Uso wa nani? Ha?